Urefu na vimacho kama Daina, figa kama ina, uje nikumwagie mamilion. Bad man don't Calion, my wallet, no sweat, kwenye mifuko yangu njo collect. Kiuno navyokinyonga kona kona. Yo, yo, what's going on everybody? Wananiita Mesen Selekta, Badman Killer, Original Sniper, Root by Virus Killer, Shooter Boy Ponde Pliesa. Au sio? Leo niko ndani exclusive ya Wasafi TV nikizungumzia maisha yangu yote kwa jumla. Kwa hiyo yo,
Do anything. Give me love, I go do anything. Give me love, I go do anything. Give, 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 give.
tukiangalia Singeli katika asilimia 100 ya Watanzania, asilimia kama 20 hivi au 30 ya watu ndio walikuwa wanaifahamu muziki wa Singeli na walikuwa wanafuatilia Singeli. Lakini mimi mwenyewe nilitokea tu kuupenda Singeli, muziki wa Singeli, kwa sababu nilisikia nyimbo moja ndio nilishawishi, ilikuwa na nyimbo ya Manifongo ambayo inaitwa Hauna. Umeona? Kwa hiyo mimi nilivutiwa na ule muziki, kwa hiyo nilitaka kujaribu kuufanya ule muziki. Lakini niliweka imani yangu kwamba naweza. Kwa hiyo track yangu ya kwanza nilifanya na Sholo Mwamba ambao ndio nilifanya muziki wa Singeli. Lakini labda niwaambie Watanzania, mimi sio mwanzilishi wa muziki wa Singeli. Muziki wa Singeli ulianza na wenyewe toka Uswahilini, lakini mimi nilifanya kupolish, kuwa msafi, kuweka katika klasi fulani ili hata media ziweze kusupport muziki na uweze kwenda pia.
Ifuatayo Music.
Mensen Selector.
Nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga, nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakula.
Asilimia kubwa ya wasanii wa muziki wa Singeli hawatambui mchango wangu katika muziki wao, na ndio maana mpaka wasanii wengine unajua wanakuwa wanaleta dharau, zinakuwa beef za hapa na pale, watoto wanaongea 1 2 3, na maana hawajaona umuhimu na uthamani wangu katika muziki wao. Yeah, kwa ni hilo. Hilo wapo wasanii wachache ambao wanaotambua hizo issue, na sasa wanaotambua sana ni watu ambao sio wasanii wa Singeli. Ile wenyewe wasanii wa Singeli bado hawatambui mchango wangu kwao.
Ifuatayo Music.
Mensen Selector.
Anataka uma, anataka uma, anataka uma.
Oho! Hapa sauti ya Sholo Mwamba, Mwamba geo chuma nondo stiliwaya. Ndo vile vile mzee wa kazi. Unaambiwa kama kawaida yetu balia samaki hawezi kuliwa gizani mzee wa kazi. Chapa balia.
Unajua muziki una matabaka. Wanaofanya muziki wa taarabu, wasanii wengi wa muziki wa taarabu wana tabia zao kutokana na vitu vyao wanavyoimba. Kwa hiyo na wasanii wa Bongo Flava wana tabia zao kutokana na kitu wanachokifanya, na pia hata muziki wa Singeli wana tabia za wasanii wa Singeli, wana tabia zao. Ndio maana hilo linasababisha iko kitu kwenda hivyo. Lakini ndio maana mwisho wa siku mwenyewe nimepunguza kazi ya uzalishaji wa muziki wa Singeli. Ukiangalia leo muziki wa Singeli ukizungumzia tofauti na zamani ulivyokuwa, muziki umedrop, ila sababu kubwa sana inasababisha na wenyewe kutokuwa na discipline.
Na msichana Aisha itoka majaba matatu mwamba kwa kweli yalinitisha.
Yeah.
Ipanga mikia ya taa mwamba mikononi yameshika. Yanambia kwa madaa mwamba nitamuoa Aisha. Na mimi sikukubali mwamba kauli ya kulambishwa. Na kama utokubali mwamba utayakosa maisha. Aisha nilimu
Asilimia kubwa wasanii wa Singeli wanaishi na watu wao mtaani. Kwa hiyo watu wakijazana ujinga, basi mtu naye anacholichukua analifikiria hilo hilo. Lakini tuige mfano mzuri wa msanii, let's say kama Msaga Sumu. Msaga Sumu ni msanii wa zamani sana, lakini sidhani kama kuna mtu kasha kusikia Msaga Sumu ana beef au ana tatizo lolote na mtu yoyote, umeona, kwa sababu ya anaishi na watu ambao wanajielewa na yeye kasha haso sana. Msaga Sumu katoka before wasanii wa Singeli akina Sholo Mwamba au Manifongo au Dulla Makabila. Msaga Sumu kaanza kusikika muda mrefu sana. Ingawa muziki anaimba Msaga Sumu ni ladha, lakini ndio aina hizo hizo za Singeli. Kwa hiyo wenyewe kuja kuto kujitambua pamoja na elimu na watu wanaoishi nao mtaani, marafiki, makundi ndio wanafanya wasanii wanakuwa wanapungukiwa, kwa sababu ukiangalia hata mfano hai katika wasanii wa Bongo Flava kuna wasanii wengi wanagombana na management zao wanaondoka, lakini hiyo inasababishwa na nini? Inasababishwa sometime na watu kuwashauri, makundi, Unajua kufuata mkumbo, mtu atachokwambia hiki na mwenyewe ukichanganua unaona sawa. Kwa hiyo watu wanafikiria sana mtu alipofanywa kibaya, lakini mema na mazuri aliyofanyiwa mtu agakumbuke wakati wa matatizo. Yeah.
Nasikia inago shemeji tunakulaga. Wanangu zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo. Zamu yako itakuja kesho, sijali balia wangu. Zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo. Zamu yako itakuja kesho, sinune bali.
Source kubwa ya mimi na Manifongo ilikuwa ni mapishano madogo tu, nadhani ya uelewa wake, au ndo mambo nilikuwa nasema ya singeli hayo ya makundi kundi au makampani yake au management yake binafsi. Kwa sababu mimi studio ya mimi The Fatality ilipata project ya tangazo, na ilikuwa ni project ya tangazo la kampuni ya mtandao wa simu ambao walikuwa na sponsor show. Kwa hiyo wao wali propose wasanii ambao wao wanawataka. Umeona? Kwa hiyo akaniletea mimi majina, bwana tunamtaka msanii huyu na huyu na huyu, na kwa sababu ndio unafanya hizi kazi, basi itengeneze nyimbo kwa ajili ya kutengeneza, sio tangazo, itengeneze nyimbo kwa ajili ya hiyo show, lakini jina ya hiyo kampuni pia lisikike humo ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo tangazo, ila walitaja kiwango chao cha hela ambao wanatoa kwa project nzima. Sisi tukasema fresh, umeona. Kwa hiyo sisi tuliwaambia kila mmoja, bwana kuna 1 2 3, sababu alikuwa ni Msaga, alikuwa Amin Shoro Mwamba, alikuwa Manifongo, alitakiwa awe sikumbuki Dogo Niga, sina kumbukumbu vizuri, alikuwa Dogo Niga na msichana mmoja walitaka. Kwa hiyo wengine wote walikubali, tulieleza wakakubali, na tukamwambia jamani, katika hii hela inayotoka, kwa sababu wasanii walikuwa 1 2, wanaume watatu, msichana mmoja, walikuwa wanatoa milioni 6. Ya ilikuwa ni milioni 10, I mean, sina kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo tulisema jamani, kwa sababu yale inatoka, atataka kufanya tutafanya, lakini tutagawana nusu nusu. Umeona, katika watu watano mkigawana nusu nusu, na maana hela itatosha. So process zilifanyika, kila mtu alikubali. End of the day, unajua kampuni inataka invoices, unajua. Kwa hiyo kila mtu lazima awe na kitambulisho, sijui nini, mambo ya kusaini sign, vikaenda vikarudi. Na bwana Manifongo alitoa hadi kitambulisho chake kwa ajili ya hizo kukamilisha hizo mambo. Lakini kipindi tunataka turekodi, wakati process nyingine zinaendelea, Manifongo alikuwa anachimba. Umeona? Kila tukimwambia hivi Manifongo anachimba, ila kitambulisho analeta na vitu vingine. Sasa mwisho wa siku tangazo hiyo nyimbo yenyewe, nyimbo tangazo ilikaa muda mrefu kiasi kwamba mpaka hiyo program yenyewe ilikuwa ishaanza na ikawa inakaribia kuisha. Sasa baadaye mtu ndo akaja kusema bwana mimi sifanyi. Sasa kibinadamu sio jambo zuri. Ukiangalia mwanzo wakati mimi na support Singeli, sikuwekaga kwamba Singeli itakuja kunilipa, kwa sababu nilikuwa nafanya Singeli bure kwa sababu ya nilipenda tu muziki wa Singeli na kuufanya muziki ukue, ile platform ya Singeli iwe kubwa, mwisho wa siku hata credit zangu zije zionekane mbeleni. Alafu mtu anakuja kukwambia kukatisha issue kama hiyo ni short, so issue poa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa source. Na hiyo issue ilikaja, kila mtu akaipotezea ikaenda, yeye mwenyewe akajishtukiaga, umeona kwamba kaisa amezingua, kwa hata studio akawa kanyagi, umeona, maana yeye mwenyewe akawa amejidelete. Sasa ilivyoendaga nyimbo alizokuwa anatoa toa katika studio nyingine, ndo baadhi ya presenters wakaanza kumhoji na kujaje kwa nini imeenda imerudi hivi hivi hivi, ndio hilo swala likaja likaumbuka. Lakini mimi sina kinyongo naye na sijai kumzungumzia vibaya bwana Amani, na nikikutanaga naye tukisalimiana, yeye mwenyewe anajua na tushakutanishaga baadhi moja media, hilo swala tukalimaliza. Lakini mimi nilimwambia kama anataka kufanya kazi na Mesen basi alete hela. Short and clear, kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Umeona, kwa ule usela usela kwake ulishapita tena.
Twende Mesen Selekta baba, dunia ya Mungu vitu vya mzungu, iya banda ndota. Heshima kitaa kiroho safi, wote tupige makofi mambo ya jimeka ni mitikasi, wote tuingie kati wacha kupiga mayowe. Mama. Waje waone wenyewe. Ai, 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 ai. Wacha kupiga mayowe. Umo, umo.
Waje waone wenyewe. Meseni shika hapa mama,
Shika pale. Miseni shika huku, shika kule. Miseni gusa mama, agusa pale. Mwanangu gusa huku, gusa kule. Umo umo. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga.
Unajua, kwa upande mwingine naweza nikasema ni kweli pia au sio kweli kwamba kazi ya producer ina kipato ina kipato. Unajua, lakini misingi inatokana na maproducer wenyewe, kwa sababu usipokuwa na utaratibu uliojipangia katika ofisi yako. Unajua wengi studio wa producer wanachukulia kama ni sehemu ya kugonga gonga mabiti na kurekodia watu vitu kama hivyo, umeona? Lakini wa producer wenyewe wanashindwa kujipangia mikakati yao, kwa sababu ukiangalia kuna vijana wana mitaji midogo. Mtu kama dereva pikipiki per day anaweza kaingiza hata 5,000 au 10,000 katika mfuko wake. Kila siku akanaendesha pikipiki, na pikipiki sio ya kwake, ni ya bosi. Lakini mwisho wa siku mtu ana mtaji mdogo, lakini anajenga na kuwa na maisha mazuri. Lakini producer mwenyewe anashindwa kujiwekea mikakati na misimamo mizuri ya kuweza kuingiza kipato chake cha hela. Ndio maana mwisho wa siku usela na ushikaji umekuwa mwingi, kazi za bure zinakuwa nyingi, mwisho wa siku mtu anakuwa hapati kipato kinachotakiwa. Watu wanaojielewa, wanaojitambua ndio na watu kama hivyo, wanakaa na watu, wanatafuta michongo, wanafanya matangazo, issues zinaenda. Lakini hata kama ukiamua kurekodi katika studio yako kubwa, ukaamua kufanya nyimbo kurekodi 150,000 au shilingi 100,000, umeona, 50,000 ukateka ukaweka ofisi, 50,000 ukabaki nayo ya kwako, unapata. Kama dereva pikipiki anaweza kuingiza 5,000 au 10,000 katika pikipiki yake, kwa nini producer mwenye equipment nyingi za kufanya kazi ukashinda kuingiza hela? Kwa hiyo huo ni uzembe wa producer, ndio maana anakuwa anashindwa kupata hela. Kwa wengine wanaamua kuimba kwa sababu ni fani zao. Kama mimi nilianza kuimba before sijawa producer, tangu nasoma, lakini producer ilitokea. Kwa hiyo Tanzania wamemjua Mesen kama producer, then ndo akaja kuwa kama mwimbaji. Na producer wengine usikute nao wako hivyo hivyo kama kina Bob Junior labda walikuwa wanaimba before, lakini kuna wengine naona wameswitch kwa sababu maybe ya kupata hela. Yeah, wengine wamefanya kwa sababu wanapenda, lakini sio kwamba producer una hela. Producer una hela, lakini ni mikakati na misingi ya maproducer kujiwekea. Yeah.
Saga. Mensen Selector.
Passing the B. Kaja boya. Jeni pleri kajipodo. Ukimwona utakodo. Nikazuli la kadogo. Kimpata kwepeshi. Anang'aga mafuta alizeti.
Kusema kweli wa Mungu, swala la production, mimi kujifunza production nilianza mwaka 2007. Na mimi sikufundishwa wala sikusomea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni talent tu ilitokea 2007. Nilianza mwenyewe kugonga gonga beat 2010, ngoma yangu ya kwanza ikapigwa, ndio ilitoka, ilikuwa Climax na featuring Godzilla. 2011 ndio zikaja project zangu kubwa kama Mexicana, umeona kina Baghdadi, wakina Country Boy, Mateso na Lina, kina Mnazaleti nani, ndio zikaanza kufunguka hivyo. Lakini kabla hapo studio ambayo nishai kwenda kufanya kazi kabisa ilikuwa ni studio moja kwa Maneke bas. Lakini baada hapo studio nyingine nilikuwa naenda tu kushinda shinda studio kama wasanii wengine wanavyoenda.
Nilidata na punani. Tulikutanaga nyumba ya wageni. Nikakosea chumba jamani. Nikamkuta mtoto kitandani. Nilipata lakini sikudhani.
Kuna kipindi nilikuwa na plan hizo za kutengeneza beat na kuuza nje, na nilishaanza hiyo program ya kutengeneza instrument kuuza kwenye website ambazo zinauza muziki nje, lakini nilienda baadaye nika stop kwa sababu nilikuwa nataka niwe na my own website ya kwangu mwenyewe ambayo naweza nikanauza kazi zangu mwenyewe, na nilikuja nilifungua website ambayo ilikuwa www.mesenselector.com, lakini kwa sasa nimeisimamisha kwa sababu na kipindi kile bado mipango ilikuwa mizuri, lakini hiyo idea na mawazo ninayo mpaka sasa hivi kwa sababu domain name ya mesenselector.com ninayo bado na lazima nitaifanya hivyo, lakini bado sasa hivi nipo kwenye mbio za kuweza kuimarisha kwanza TS Gang, then ndo nije kwenye vitu kama hivyo.
Leo kibara kipwani hakuna kucheza kiarabu. Look at me, are you ready to dance na me? If you get it ready, twende mabele. Dada ingia, we ingia, we dada chezesha ara mama na O mwana mama omonela tamaduni wetu atowodogo atowodogo.
TS Gang ni Team Selector Gang. Kifupi chake ndo TS Gang au TSG. Ya hiyo ni gang yangu mimi kama mimi Mesen Selekta, ambayo ina deal na vitu vingi. Simaanishi kwamba ni lebo ambayo ina deal na wasanii peke yake, no. TS Gang ni family ambayo ina wasanii, ina watu ambao wanaigiza, ina watu wanaochora, ina watu wenye vipaji tofauti na watu ambao sio na vipaji tofauti, kuna mabrothers, kuna nani. TS Gang ina watu ambao wana mchango, yani mtu ambaye mpaka ma DJs wapo, lakini ni mtu ambaye anahisi anaweza akawa na kitu hata katika upande wa ushauri, ili mtu anapokuwa TS Gang ajivunie kwa jambo lake lolote, hata kama akitoa mawazo na idea yake, basi inaweza kufanyika na watu. Kwa hiyo TS Gang ni familia ya watu, mjumuiko wa watu tofauti, wanawake kwa wanaume, na watu wenye vipaji na wasiokuwa na vipaji.
We sasa pusa wau ni mchezo wa kisasa, ikaina makainuka meseni yanampapasa, kaingia cho cha kike, we cha kike, we TAC wanangu. Oi baba, mama mama, weka tena, umo, weka baba, ai mwamba, oi baba, mama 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 mama, weka tena, oi baba, weka tena, mwamba geu.
Masela kelele tugonge mchele napiga kengele tutumbwe kipele. Twende piga makofi. Piga makofi na wanangu, piga makofi. Piga makofi team select. Napenda unavochumaga mchicha tembele. Napenda unavochumaga mchicha tembele. Kinama unavochumaga mchicha tembele. Kinama unavochumaga mchicha tembele. Kinama unanoa mchicha tembele. Kinuka unanoa mchicha tembele. Kinama unanoa mama mchicha tembele. Twende ukinuka unanoa we.
Sina nyumba South Africa, but mimi nilienda kwa ajili ya hustling zangu. Unajua mimi ni kijana, so naamini kwa kipaji changu nilichokuwa nacho. Kwa hiyo nilipiga step kutoka hapa kwenda South Africa kwa ajili ya kupambana, hasa hasa ni muziki. Lakini kule sio kwamba na nyumba, ila kule mimi nimechukua nyumba ambayo nimepanga kwa kifupi naishi, kwa sababu siwezi kuwa na nyumba ndani ya muda mfupi kwa movement zangu za muziki zinajulikana Tanzania, muziki wangu ukoje, na hata kama nafanya business nyingine na maisha mengine, lakini bado sija na uwezo wa kununua nyumba South. Umeona? Lakini nimepanga nyumba South na studio South ambayo ni Fatality Audio, branch yake iko South Africa.
Fanya eti wali home, si unajua bwana, watu wana majukumu. J-Mo.
Amani kwa wanangu wote wa kitaa, ndio wananiita shujaa. Mishe mishe zote chocho kote pande zangu, lengo ni kusaga chapaa. Tena tena yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Oh na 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 yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah.
Na Mesen Selekta nafanya muziki yote, ila pia Club Bangers hapo ndo home. Ni hit song kwa sababu obvious mimi nafanya hit song.
Mesen Selekta.
Mason TS Gang.
Oh, nimekuvisha bwana, nimekuita kamanda. Unafati kwa love wale pale washa sanda. Nipe mama, nipe mama, tujenge kiwanda. Tutoe pombe zote hata wani ya kitanga. Mimi najua kwamba wana concentrate. Niko kuwacha wa kunegotiate. Wako wanangoja sana kuinitiate. Lengo lao kubwa ni kupenetrate.
Nilikuwa na demu wangu kipindi nasoma shule, alishawahi kunywa sumu kwa ajili yangu mimi. Umeona? Na alikunywa sumu kwa sababu alikunywa sumu yule binti kwa sababu ya mambo ya kuachana achana haya. Kwa sababu kuna tukio alifanya kwa alihisi mimi nitambwaga, kwa akaamua kunywa sumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo siwezi kulisahau kwa sababu lilinitia pressure kipindi nasoma, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni form 2, nilikuwa niko form 2 mwanzoni. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo lilinitia sana pressure kwa kweli kipindi nasoma Arusha. Umeona? Kwa hiyo siwezi kulisahau kwa sababu nilihofia ule binti alilazwa shule akapelekwa mpaka hospitali huko ya mkoa Arusha ambapo ni Mount Meru Hospital. Umeona? Kwa hiyo mapicha picha akawa mengi shuleni, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mchongo wa kunuka wala kufanyaje. Umeona hivyo. Ulibakia tu kwa wanafunzi waliojua hivi hivi, na kipindi hiko mimi jina langu naitwa Jerry. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Jerry msanii. Umeona? Yeah. Wanakuja wasanii wapo, wanakuja wengi wa kike wapo, wanakuja studio. Umeona? Temptation kama hizo lazima ziwepo, unajua. Sasa huko nilipokuwa South Africa, temptation hizo ndo nyingi sana. Si unajua nchi wenzetu watu wanajiachia hivyo, lakini pia hata nyumbani wasanii wapo. Shafanya fanya kazi na sasa upcoming artist wa kike ndo wanakuwa na mitego mingi, kwa sababu sio kila msanii anakuja kurekodi studio wa kike yeye ni mwimbaji. Kwa hiyo kila mtu analifuata jambo lake studio. Sasa ikitokea demo anakutega hivyo ama mambo mengine au upande wa pili wa karata, unajua upande wa pili wa shilingi. Bwana, mimi sio mwongaji kwa mademo. Ila mtu atapokuwa na shida namsaidia, lakini siongi kwa mwanamke. Ukifika stage unaonga, unajua hamna penzi la kweli, unaonga ili upate nini? Kwa mimi siongi. Ila ni mara mia kama nataka mwanamke bora nikanunua kuliko kwenda kumuonga mtu. Umeona? Kwa ni four kuonga. Ila mtu atapokuwa na shida yake, kama ninacho nitamsaidia. Siwezi kusema ni mara ngapi, wala siwezi kukadiria kusema nimejichua mara ngapi. Lakini unajua katika stage za kila mwanaume katika ukuaji kuna stage lazima upitie. Unajua hata mtoto anapokuwa lazima utambae, si unajua. Kwa hiyo ni stage ya kila mwanaume duniani yote lazima apitie stage kama hizo. Kwa hiyo siwezi kusema ni mara ngapi, imekuwaje nini. Wengine mpaka wakubwa wanazeeka bado wanafanya, si unajua. Ukiwa domo zege lazima utafanya vitu hivyo.